Faida Online TV, tupo katika mtaa wa Chipuputa, kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumefika hapa katika eneo la shamba la magereza ambapo kuna harakati za ujenzi wa shule ya sekondari ambayo imeanzwa hapa kwa kuchimba msingi. Katika kata hii hakukuwahi kuwa na shule ya sekondari na ndo mara ya kwanza. Kupitia serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imetengwa pesa kiasi cha takriban milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Lakini hali ya wananchi kujitolea katika ujenzi huu umekuwa hafifu. Nini sababu? Tuko hapa kwa ajili ya kuliona hilo. Mimi naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV.
Mimi naitwa Mzee Rashidi Abdalla Namoe, mkazi wa kata Magomeni, lakini pia naishi mtaa wa Magomeni B Magomeni. Sababu kubwa ni uelewa. Uelewa wananchi umekuwa chini, lakini pia nichukue fursa hii kuwakumbusha wananchi wenzangu kwamba fursa imetokea. Sisi kata Magomeni tuna mitaa 8, tuna shule za msingi 4. Kwa hiyo fursa kama hii ilivyotokea, basi ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu kilio chetu ilikuwa sisi kama kata Magomeni hatuna sekondari. Sekondari imefika au tumepewa na eneo la kujenga sekondari. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ili kuihamasisha serikali kwamba pale palipopungua na sisi tunaweza kama nguvu kazi, kama tumekuja kujitolea. Kwanza sisi Magomeni, kata Magomeni tuna wakazi wengi. Kama tuna wakazi wengi na sisi ndio tulikuwa kama ni waathirika wakati yeye. Wanafunzi wanapofaulu ilikuwa na mpaka kuna shule zingine nafasi ilikuwa wanakosa. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya. Kwa ujio wa sekondari hii kwetu imekuwa kama ni sehemu ya faida.
Kwa jina naitwa Shadida Abdalla Mohamed, ni mkazi wa eneo hili la Chipuputa ambayo iko shule inajengwa au taratibu za ujenzi zinaendelea. Kwamba wanaposikia kuna pesa imetoka kiasi fulani, kwa hiyo wanajua kwamba ile pesa ndio inaanzia mwanzo mwisho. Hawajui kama hata huko kwa wenzetu kaskazini wapi wapi watu wanaanza kujitolea na mambo mengine yanaendelea. Mimi nawaambia tu wananchi wenzangu, hasa wanawake, maana wanawake ndio tuko mstari wa mbele katika shughuli za kijamii jamii hizi hapa. Sisi tunakuwa ndo mstari wa mbele, lakini hata leo hapa unaona mwenyewe mwandishi hali imekuwa tete. Yani hadi mtu akifika kwa na wewe njoo hapa, njoo hapa. Kwa hiyo naomba wanawake wenzangu, sisi ndo wazazi, sisi ndo kila kitu kwa leo. Kwa hiyo naomba tu wananchi wenzangu, hasa akina mama, tuhamasike tunaposikia shughuli hizi kwamba hivi na hivi Mama Samia anavyotuwezesha hivi, na sisi tuko tumuunge mkono Mama Samia, tuje kujitolea, tuje katika shughuli za kijamii kama hizi.
Jina naitwa Selemanisa Kumbo. Wengi wanapenda sana kunizoea kwa jina la Madashidashi kwa sababu hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo wengi wanaifahamu. Mimi kama mjumbe wa kamati ya ujenzi wa shule ya sekondari kata ya Magomeni. Ni sekondari ya kawaida kutokana na maelezo ambayo tumeyapata kama wananchi na katika ile mikutano ambayo tunakutana kama wajumbe. Hali ya kujitolea kiukweli sio mzuri. Kama unavyoona hivi mazingira hapa yalivyo, kwamba hata sisi baadhi ambao tumekuja, kwa sababu hatujaanza leo, tumeanzia jana, bado changamoto ya watu imekuwa chini sana. Kutokana na nini? Ukiangalia kwa mkoa wetu, yani ni kata yetu ya Magomeni ndio ilikuwa haina sekondari. Kwa hiyo nilitumaini sana kutokana na uweledi wa wananchi wenzetu ambao tupo ndani ya kata hii, lilipotokea fursa kama hii, nafikiri tungejazana ili kuwatengenezea mazingira watoto wetu kutwa kwenda kilomita nyingi kufuata elimu kwa wakati. Kwa sababu ukiangalia maeneo haya tulikuwa tunatafuta kwa miaka mingi sana. Tulikuwa tunaomba ili eneo, na tunashukuru serikali kupitia taasisi zote za kiserikali ambao walikaa na chini kupitia uongozi wa askari magereza, wakakaa viongozi wakaruhusu ili eneo, wakatupa sehemu ya eka 7 na tumepata sehemu kama hivi. Ina maana sisi kama jamii ilitakiwa kwanza tujitoe sasa kuja kutengeneza hii miundombinu ya watoto wetu ili kupata elimu bora na sio bora elimu kwa mazingira kupatia mbali. Ushauri wangu kama wananchi wenzangu na kama mimi mwananchi mwenzenu Selekumbo, nimehamasika kuja hapa, na waomba tuache mambo ya kisiasa, tuangalie mustakabali wa maisha yetu. Hii ni fursa ambayo kwamba ni adhimu kupatikana katika kata zetu. Kata yetu imekaa muda mrefu hatuna sekondari. Kwa hiyo fursa hii ikipatikana, nilitegemea kwamba maeneo yote ya kata hii ya Magomeni, bila kuangalia kwamba tupo karibu na mtaa ambao sisi tunajenga, lakini ni sehemu ya jumuiya ya kata mzima. Ningeomba kuanzia kesho waje kwa wingi ili tujitokeze tumalize.
Jina naitwa Niklaus Martin Mwakawila, ni mkazi wa mtaa wa Kagera, pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Kwanza, mapokeo ni makubwa sana juu ya shule hii ya sekondari ya kata Magomeni. Ukizingatia tuna watoto wengi mitaani huko na kwa ujumla kata mzima tuna watoto wengi ambao wanakwenda nje na kata yetu. Sasa kwa hali hii kupatikana kwa fursa hii hapa, kwa ujumla mtaa wetu wa Kagera umepokea katika mazingira makubwa sana ya kufurahisha sana, ili kusudi vijana wetu wale ambao wanaenda kuanza kwanza form 1 na kuendelea, maana yake shule yao itakuwa iko karibu. Tena tunaishukuru na serikali pia ambao wametoa changamoto hii na kutupatia fedha hizi ili tuweze kujenga shule yetu katika eneo letu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na uongozi mzima wa serikali huko ngazi za juu, tunawashukuru kwa hili.
Majina naitwa Swalehe Zamea, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chipuputa. Tuko eneo la mtaa wa Chipuputa, tunajenga sekondari ya hii ni ya kata ya Magomeni. Tunamshukuru Rais Mama Samia kwa kutupa pesa milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata Magomeni. Magomeni tulikuwa tuna sekondari ya kata. Kata ya Magomeni ina mitaa 8, hatuna sekondari ya kata. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kutupenda kutupa pesa milioni 560 kwa ajili ya kujengea shule ya sekondari ya kata ya Magomeni. Tunajenga katika eneo lilikuwa eneo la magereza. Wametupa ekari 7 kwa ajili ya kujenga shule yetu ya sekondari ya kata Magomeni. Ni kweli hali ya kujitolea ni hafifu. Yaani pamoja tunatangaza tuje kujitolea, kama unavyoona ni wachache, hali bado haijawa mzuri kujitolea. Kwa kweli wasiwe na mawazo potofu, waje wajitolee. Hii shule ni ya kwao wenyewe, sekondari ya kwao ya kata yao ya Magomeni ilikuwa hawana sekondari ya kata ya Magomeni. Leo fursa imetolewa, kwa nini wanakuwa wavivu? Na kweli mimi nawaomba na wasisitizia tuje tumalize ili janga letu.
Hamza Masudi Licheta, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magomeni A, mjumbe wa kamati ya maendeleo, mwenyekiti wa wenye na manispaa ya Mtwara Mikindani. Tuko leo kwenye jambo hili hapa la kata ya Magomeni, jambo ambalo lilikuwa ni adhimu sana toka uhuru halijapatikana. Kata Magomeni haijapata siku ya shule ya sekondari, lakini sisi kama viongozi wa serikali kwa vitu tunaangalia, tunapaswa tuseme kata Magomeni ina watu 25,230, watu wengi. Hatuwezi kuchimba msingi wa sekondari zaidi ya wiki, watu 25,000. Maana yake kuna kasoro iko katika mapokeo ya miradi ya maendeleo. Nitoe wito kwa wananchi wote kutimiza wajibu wao, kuwatunza watoto, kuelimisha watoto, kuwa ni mamonita wa pili kuliko walimu, kuhakikisha watoto wanasoma vizuri. Hizi juhudi tunazozifanya ziweze kuzaa matunda, tupate viongozi walio bora. Itakuwa ni jambo la msingi sana. Lakini mwishoni kabisa nimpongeze RC Mtwara kwa namna anavyotusimamia maendeleo yetu kwenye Mtwara, hasa sisi wilaya ya Mtwara na manispaa ya Mtwara Mikindani. Kongole kwake, tumpe maua yake. Lakini pia tuwapongeze watumishi wengine wote wa halmashauri akiwemo na Kanali Mokobeko ambaye ndio mkurugenzi wa manispaa. Kila hatua anayoletewa fedha anakuwa dama kwa dama kuhakikisha maendeleo yanasimama na serikali ya awamu ya sita iweze kupata mafanikio makubwa. Mimi ninaamini kwa kusimama vizuri, kwa kufanya kazi vizuri, Mama Samia atakuwa hana mpinzani 2025 26.
Kutoka hapa katika shamba la magereza ambako kuna ujenzi wa shule ya sekondari unaendelea katika kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani. Mimi naitwa Haiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuona taarifa mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.